Karibu kwenye kipande cha 13 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Tulipoishia kwenye kipande kilichopita ni pale ambako Harrison aliweza kuingiza gari ndani, lakini aliweza kusikiliza kishindo nyuma au upande wa nyuma wa nyumba yake. Alipokwenda kuangalia basi alikuta ukuta wa nyumba yule ile ambayo imeungua na moto alikuwa anataka kuweza kuipaua tena ili iweze kudondoka na kujigawa, yani vikapatikana sehemu mbili, yani kati kati, huku ikadondoka huku ikabaki inasimama. Na je, unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii? Basi karibu tuungane kwa pamoja kabisa kuweza kujua kipi kiliendelea au kipi kinaendelea au kipi kinajiri kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa MrLovesimulizi. Na pindi tu nitakapoweka basi wewe wa kwanza kuweza kushuhudia na kuweza kuitazama na kufuatilia mwendelezo bora kabisa wa simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Kama ilivyokuwa ada, mimi sina yana na wewe kwa sababu niko hapa kuhakikisha tu ya kwamba unapata furaha muda wote kabisa, na kikubwa zaidi kwamba nawapenda sana. Karibu kwenye kipande cha 13 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Karibu tuendelee. Basi niliona nyumba imebomoka, yani ilijitenga nusu kwa nusu. Na hapo ndipo ukawa msiba mwingine tena, yani najiandaa kupaua nyumba inaanguka tena. Du! Ilibidi niweze kukaa chini kwanza kuangalia vizuri kama ninachokiona ni kweli au ni macho yangu tu, maana akili ilivurugwa kabisa. Na hapo ndipo ikanifanya niweze kukumbuka maneno ya baba. Siku moja hivi tulitoka kifamilia tukaenda hoteli moja hivi iko maeneo ya Kibaha maili moja, inaitwa Kiba Conference. Nadhani wakazi wa Dar es Salaam tunaifahamu vizuri. Tukiwa maeneo yale niliona gari moja hivi kali sana. Nilimwambia baba aweze kununulia gari kama ile. Ila baba aliniweza kunijibu kitu ambacho kilinifanya nizidi kutafakari mpaka leo hii. Aliniambia hivi, Harrison mwanangu, naweza kununua vingi vya thamani lakini vyote nikakupatia, na hata niweze kukujazia kitu chochote kile au sehemu yoyote ile nikakuwekea vitu vya thamani vingi sana, lakini nitakuwa sijakusaidia vyovyote vile, wala sijakusaidia kitu chochote. Nilipomuuliza baba kwa nini, akaniambia kwamba ukiwa na kitu kichwani ni muhimu kuliko ulichokishika mkononi mwako. Yaani alisema hivi, ukiwa na kitu kichwani ni muhimu kuliko kile ambacho umekishika mkononi mwako, maana muda na saa yoyote ile chaweza kukuponyoka. Kiukweli sikumuelewa, nikamuuliza maana yake ni nini. Baba akaniambia hivi, maana ya mimi kuweza kukupeleka gereji, nataka uwe na ujuzi ambao utadumu kwako daima, utatumia kupata kile unachokistahili mwanangu. Lakini ikikuachia mahali kama huna akili, basi vyote vitakuwa ni vigumu tu. Yaani nikakuachia mali ukawa huna akili ya kuiendesha au ya kuzitunza zile mali, itakuwa ni ngumu sana. Ila nakuomba ujitahidi sana kutumia akili yako kupata chako, ila pia tunza ulicho nacho. Yaani nakusihi sana mwanangu, utunze kile ambacho ulicho nacho kikusaidia baadaye. Unajua nini Harrison? Mimi na mama yako tulikuwa tunapambana kweli kweli, na hata tulipopata kikubwa hatukukisahau kile kidogo, kwa maana kile kidogo nacho ni chetu. Hatukuwa na tamaa wala hatukuwa hatuna vimezea mate vitu vya watu, kwa sababu hatukujua amepata vipi. Na siku zote usimchukie mtu ambaye mwenye hali ya chini au hali yoyote ile, au yule ambaye mwenye hali ya juu zaidi kwa mafanikio yake, maana hujui amepitia mangapi. Lakini pia usione yule ambaye asio nacho ukasema ni mzembe, ila kupata pia ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Nilipokumbuka maneno yale ya baba, basi niliweza kuelewa maneno yale ya baba. Wanasema neno ningejua huja mwisho wa safari, ndio mimi sasa huyo. Nilikumbuka jinsi nilivyokuwa nikila bata za kutosha. Kicholala kwangu kilikuwa ni haramu kabisa. Maskini niliona sio watu kabisa, kumbe nilikuwa nakosea sana kwenye maisha yale. Basi kilichobaki muda huo ni kuegemea tu ukuta wa fensi. Nikajikuta tu nalia, yani kama ilikuwa ni adhabu kwangu. Nikasema kweli, mtegemea cha nduguye hufa maskini siku zote. Ingekuwa nimetunza mali hii na kuziendeleza leo ningekuwa mtu wa tofauti kabisa. Ona nataabika kwa ujinga wangu mwenyewe sasa hivi. Nifanye kipi labda ambacho kinaweza kikanisaidia tena? Maana kila kitu kwangu ni kigumu sasa. Nataabika tu kama mjinga hapa. Basi ilibidi tu niendelee kukaa pale, lakini nikaona issue ishakuwa ni nzito kabisa. Kinachotakiwa hapa ni kuweza kuanza upya ujenzi. Lakini pesa pia sina. Nikasema labda nikachukua tu zile pesa nilizoanza kulipia mbao na bati pale. Nikaenda mpaka kwa yule jamaa niliyempa zile pesa, nikamkosa. Lakini nilipojaribu kumuulizia amekwenda wapi, niliambiwa ilikuwa ni makubwa zaidi. Niliambiwa kuwa jamaa ninayemtafuta hivi sasa hivi anatafutwa na kukimbia na hela za watu kibao kabisa hapa. Kwani yeye sio mmiliki? Sio yule, alikuwa ni msimamizi tu hapa. Mwenyewe amekuja jana. Lakini hata mimi pia unaniuliza ndugu yangu, jana hiyo hiyo nimeweza kulipia bati zangu za milioni 3 hivi. Nikamwambia leo nakuja na gari hapa kuchukua, maana aliniambia magari yake yapo kwenye trip za mikoani huko. Sasa leo nimekuja hapa kuchukua, naambiwa katoroka. Ametoroka saa ngapi? Kama kwenye saa 5 asubuhi hivi. Nikabaki tu nikishika kichwa changu. Maana nikaona ishakuwa baraa tena. Yaani kumbe mimi ni muda nalia na maraki, wenzangu huko wanalia na mamilioni. Basi nikaamua zangu nirudi zangu tu nyumbani. Ndio hivyo tena. Yaani hapo ni tayari imekwisha kuingia cha kike. Nitafanyaje mtoto wa watu? Basi nilitembea zangu mpaka nyumbani. Nilifika nyumbani na kisha nikaingia ndani kujitupa tu kwenye kitanda. Yaani kalikuwa tu ni kama vile kidabodeka hivi vya shuleni. Nikajituliza kwanza mapigo ya moyo ili yaweze kutulia, huku nikiwaza, je, ningepeleka na ile 150,000 ingekuwaje sasa? Bila kuwa na babo kuweza kunishauri ile yake, ningefanya nini? Basi akili ilikuwa imechoka sana, nikaamua tu niende kitandani kwa babo pale nikajitulize kidogo. Nikalala pale, lakini pia nikaona haitoshi. Nikaamua bora niende kabisa bandani kwake, angalau hata nipate mtu wa kuweza kunifariji. Yaani nimekuona kuanzia kule ukija unatembea kama umelazimishwa vile. Unaumwa? Bora hata ningekuwa naumwa. Ila nyumba imebomoka na kugawanyika katikati kabisa. Usiniambie Harrison. Ndio hivyo tena nishakwambia. Da, sasa inakuwaje? Na ile ambao na mabati umetoa au? Nako majanga. Yaani usingenishauri swala la genge, sijui tungeishi vipi. Kwa nini? Nilimpa hela akatoroka. Ha? Aise? Ametoroka tena? Eh. Sasa wanipa pole na wewe hela si za kwetu wote au? Sio pole ya pesa, pole ya nyumba, maana kwanza upya ni mziki. Ndio ishatokea sasa. Tunafanyaje? Kwa muda ule ambaye hakuwa na mtu yeyote yule mwenye majibu kuwa tunafanya nini.
Tukakaa pale mpaka mida ya kufunga hivi, tukarudi zetu nyumbani. Siku ya pili nikaenda kwa bosi wangu. Akaniambia, Harrison, leo nataka twende kule hivi saiti. Nikaangalia nyumba inaendeleaje nyumba yangu. Nikamwambia sawa twende. Basi bosi aliweza kujiandaa pale na kisha tukaanza kuondoka. Tulipofika mimi sikushuka kwenye gari. Nikawa nimekaa tu ndani ya gari. Mara akaja Peter. Aliweza kugonga ule mlango, maana vioo vya gari vilikuwa ni vyeusi. Ilikuwa ni ngumu sana kumuona aliye ndani. Basi sikuwa na hiana yote, nikafungua mlango wa gari. Harrison, mbona uko ndani ya gari? Tena ndani ya gari ya bosi wangu, dereva yuko wapi? Dereva ndo mimi. Ndio maana nipo kwenye gari, au unaonaje? Acha hizo mwanangu. Wewe ni mtu mzima, dereva yuko wapi bwana? Peter. Kwani mimi nina utani na wewe au? Kwa hiyo yaani umemtafuta bosi wangu mpaka ukampata ili tu ushindane na mimi kids, ndio? Wewe si nilikwambia kazi hamna au? Peter, nisikilize. Kwa sasa sihitaji marumbano na wewe, bosi wako ndo bosi wangu mimi pia. Na kila mtu ana kazi yake. Sasa tatizo liko wapi ndugu yangu? Kuhusu kumtafuta hilo usiliwaze sana, yani sana tu. Maana hata wewe pia ulimtafuta, si ndio? Na ndio maana ukapata kazi. Nilikuwa nakuonaga mjanja, kumbe ndeze tu. Kwani hakuna sehemu nyingine ya kuweza kufanya kazi mpaka awe bosi wangu au? Sikia Peter, usichukie mimi kupata kazi kwa bosi wako. Maana mshahara ulipi wewe. Yaani utoi hata shilingi yako 100 kuweza kunipa mimi mshahara. Na wala ukatwi kwenye mshahara wako. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi yake, sawa? Unazingua wewe. Ila kama unataka tushindane poa tu. Peter, siku zote iko hivi ndugu yangu. Mtu akipambana usiseme kuwa anashindana. Ila kiukweli mimi nashindana na tu na shida zangu mwenyewe. Na kupambana na wewe nashindwa kabisa kufanya yangu. Hebu tufanye hatujawahi kuonana hivi ili kila mtu afanye majukumu yake ipasavyo kabisa. Wewe si mjanja eh? Poa. Yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Peter na kisha aliondoka zake. Kiukweli ilishangaza sana, kumbe mtu anaweza kukuchukia mafanikio yako tu. Anaweza akachukia pia mafanikio ya mtu mwingine ikiwa hata hachangii chochote kile. Nikaona potelea pote, maana muda wa ugomvi mimi sina kabisa. Kwa maana kwenye maisha yangu nilifanya ugomvi mpaka polisi walikuwa wananigwaya kabisa wenyewe. Ila sijaona faida yake. Nilichojali mimi kwa wakati ule ni kazi tu na wala sio vitu vingine chochote kile. Basi bosi alipomaliza tukaondoka zetu. Akaniambia twende Kariakoo, ana maduka yake kule. Basi tulifunga safari na tukaenda kuzunguka, kisha jioni hivi tukarudi. Basi nami pia nilimpitia baba gengeni kwake. Nikamuuliza vipi biashara yake, akasema hivyo hivyo tu, watu bado hawajaizoea. Ila ni kawaida kwa unapoanza biashara, unatakiwa wavute wateja tu kidogo. Basi maisha yalisonga, mimi nikapambana na kazi yangu na babo pia akipambana na genge lake. Ulipita mwezi mwingine, babo akaniambia, Harrison, mtaji umezaa. Vipi? Nikurudishie ile hela au? Kama una matumizi nayo basi niweze nikupe. Au kama hauna matumizi nayo basi niweze kukuza mtaji. Nilimjibu tu kuwa mimi sina kazi nayo hiyo pesa kwa sasa. Wewe kuza tu mtaji wako. Lakini pia ukumbuke kulipa na kodi ya wenyewe. Maana wenye banda pia ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Maana usije ukaanza kuletewa vurugu huko. Akaniambia kuwa ameshalipa.
Nilibaki tu nikimtazama na kumwambia kuwa una kichwa cha biashara kweli kweli. Akaniambia kwenye kutafuta kuna kichwa, unatakiwa kujiongeza tu, usiseme una kichwa. Nikamwambia haya, pambana bana, tukutane mwisho wa mwezi mwingine. Ulikuwa ni muda pia wa utani kati ya mimi na babu. Yaani kiukweli maisha yetu yalikuwa ni maisha ya furaha sana kwa muda huo. Basi kazi ndo ikawa ni hivyo hivyo mpaka ikapita miezi 4, kibanda cha babu kimeshona kabisa. Akaniambia, Alison, natakiwa niongeze vitu. Nikamuuliza kama nini? Akaniambia mafuta ya kupikia niwe napima kila mara watu wengi wanakuja kuniulizia pale. Nikamuuliza pesa inatosha? Akaniambia ndio. Basi akaongeza tu hayo mafuta yake. Basi ndio ikawa hivyo, wateja wake kila wanapokuja kununua mboga mboga basi wanapima pale na mafuta hapo hapo. Jina likawa kubwa na wateja wakaanza kuzoea pale na kuongezeka zaidi. Basi siku moja hivi bosi wangu akaniambia, Harrison, kwa sasa unaona upumzike tu. Nikamuuliza kwa nini na kwa sababu gani bosi? Akasema ile nyumba na nimeshapata mteja tayari, atamia siku za karibuni tu, na kijana ambaye alikuwa anasimamia pale ameniomba sana awe dereva wangu kwa muda huu wote, kwa maana kwa sasa ana kazi na siwezi kumwacha. Nikaona ni kijana ambaye amenifanyia kazi vizuri kabisa, nikashindwa kumkatalia. Nilimuuliza, kwani mimi katika kazi zako nimewahi kwenda tofauti? Akasema hapana, ila naomba unielewe tu, maana ni kijana wangu wa muda mrefu sana. Basi nikamwambia kama ni hivyo sawa, acha mimi nikapambane tu kwingine. Ila nilijua tu ni figisu figisu tu za Peter za kutaka kuniondoa, maana alionekana hakupendezwa kabisa mimi kupata ile kazi kutoka kwa bosi wake. Basi niamua tu kuweza kuachana na bosi wake kiroho safi kabisa. Lakini muda wote ambao nimeweza kuacha kazi kule, nikawa tu nasaidia babu pale gengeni kuweza kuuza mdogo mdogo. Kikweli alikuwa ni mwanamke ambaye ni mpambanaji kweli kweli, wala hakuwa na majivuno. Ni mwanamke ambaye alikuwa ananipa moyo wakati wote ninapokuwa sina plan B. Basi kuna muda mwingine pia niliweza kutafuta vibarua na kupata pesa kidogo kidogo tu. Lakini pesa ambazo nilikuwa napata kwa wakati huo nilikuwa naziweka. Mwisho siku nikajikuta kwenye akiba nina milioni 1 hivi na 500,000. Nikasema hii ngoja nijazie jazie hapa nimuombe baba ushauri tuweze kufanya kitu gani. Siku moja hivi babu aliweza kuniambia kuwa amesikia kuna mtu amehamia siku sio nyingi hapo mtaa wa pili tu, anatafuta dereva. Kwa nini usiende kuongea naye? Nikamwambia basi acha kesho niulizie anakaa wapi ili niweze kwenda kwake. Akaniambia poa. Lakini wakati tunazidi kuongea simu yangu ikaita. Maana kwa muda wote huo baada tu ya bosi kuweza kununulia, basi niliamua kusajili lile line kwa kutumia leseni yangu tu. Nilipoangalia alinipigia alikuwa ni bosi. Nikasema vipi tena, kuna nini huko mpaka kanipigia simu? Nikaipokea. Shikamoo mzee. Marhaba kijana, hebu naomba kesho asubuhi uje hapa nyumbani. Haya. Harrison anaitwa tena nyumbani kwa bosi wake. Unadhani ni kwa nini na kwa sababu gani pia Harrison ameweza kuitwa tena kwa boss? Kuna nini? Je, Peter amezingua ama vipi?
Au Peter amemwanzishia tena sakata jingine au vipi? Niombe samahani kidogo kwa sababu tu ya sauti iko poa sana kama mnavyoona kidogo, hali sio poa sana hivi, lakini hakuna kilichoharibika, tunasukuma hivyo hivyo. Kama hamuipati ile ladha na utamu fulani hivi wa sauti nzuri kabisa kutoka kwa Mr. Love, basi niombe tu samahani kidogo, ila mambo yatakaa poa. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe iliyopo hapo chini tu ya video yako. Ukigusa hicho kialama cha subscribe utakutana na kialama cha kengele hivi. Gusa kile kialama cha kengele, alafu utakutana na kialama kingine cha kengele kina kama mabawa fulani hivi. Utakigusa hicho ili tu kuweza ku turn on notification, ili pindi tu ambapo mimi naweka simulizi basi itakuletea taarifa moja kwa moja kwamba tayari Mr. Love amekwisha kuposti simulizi kupitia Mr. Love Simulizi. Lakini pia kama unapenda kuweza kutembelea akaunti zangu, basi ingia pale Instagram, andika Mr. Love_tz1, lakini kule TikTok pia andika Mr. Love_tz1. Tukutane mimi na wewe tena kwenye kipande kinachofuata. Yani hapa ni back to back, yani back to back. Hakuna kulala, hakuna kupoa. Share kwa rafiki, ndugu, jamaa pia, ili tuweze kuongezeka kwa vizuri kabisa na tuwe familia kubwa ya Mr. Love Simulizi. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.